Matengano. Unaona hapa kuna kisa na hapa kuna nuru. So injili ikihubiriwa ndio kutapatikana imani na kutokuamini. Injili isipohubiriwa hautajua kama kuna imani na kutokuamini. So kilicholeta kitu kinachoitwa imani na kutokuamini ni injili. Injili ilipokuja ndio kutokuamini kukapatikana na imani ikafanya nini? Ikapatikana. Ndio anasema chanzo cha imani ni nini? Ni kusikia. So pasipo injili imani itajwi. Injili ikitajwa, imani inatajwa na kutokuamini kunatajwa. So Yesu anasema nilikuja, watu wakakataa nuru, wakapenda nini? Kisa. Walipenda kisa, walikataa kuamini. Maana yake kuwa na imani ni kuto, yani, Kuwa na imani ni kuamini katika injili ambayo unakuwa uko katika nuru. So Kristo yuko ndani ya mioyo ya wanadamu. Kristo yuko wapi? Katika mioyo ya wanadamu kama nuru, kama injili. So umeipokea injili tayari, umepokea nuru. Tumalizie na kipengele cha mwisho wa Kolosai 1:27. Kipengele cha mwisho hicho, Colossians chapter 1:27.
Kolosai 1:27. Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Naye ni Kristo ndani yenu, tumaini So Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu.
la utukufu.
So Kristo anakaa nje ama ndani yetu? Ndani yetu. Kristo anakaa wapi? Ndani yetu. Kristo anakaa wapi? So mtu akikwambia kwamba Yesu atakuja siku za mwisho, parapanda itakapolia, atatokea mawinguni na jeshi kubwa la malaika, sijui na kadhalika. So huyo mtu anakuaminisha, anadhihirisha una Yesu ama una, si kweli? So kama una Yesu unafaa umtarajia atakuja. So Yesu alishakuja na ametupa ufahamu wa kumjua yeye. Haleluya. Sasa tumngojei Kristo kutoka mawinguni, anakaa ndani yetu na ni milele. Ya, ni milele. So ukisikia Yesu atakuja, wewe unajua Yesu yu ndani yangu tayari. So kama anatokea, atatokea ndani yako, si kwamba atakuja ndani yako. Ni kutokea, atatokea ndani yako, atafunuliwa kutokea ndani yako wewe. So mbingu ni lugha ya juu kuzungumzia Mungu, na nchi ni lugha ambayo Musa ametumia kuzungumzia mtu. Mbingu ni lugha ya Musa akizungumzia Mungu, na nchi ni lugha ya Musa akizungumzia mtu au mwanadamu. Nimemaliza. Hapo mwanzo kulikuweko, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu ni lugha ya Musa akizungumzia Mungu, na nchi ni lugha ya Musa akizungumzia mwanadamu. So ni hivyo, taendelea na part 9, eh? Taendelea na part 9. Amen.